Sasa naona. Basi baadhi ya Mafarisayo wakasema, mtu huyu hakutoka kwa Mungu, kwa sababu haishiki Sabato. Wengine wakasema, awezaje mtu mwenye dhambi kufanya ishara kama hizo? Kukawa matengano kati yao. Basi wakamwambia yule kipofu mara ya pili, wewe wasemaje katika habari zake kwa vile alivyokufumbua macho? Akasema, ni nabii. Basi Wayahudi hawakusadiki habari zake ya kuwa alikuwa kipofu kisha akapata kuona. Hata walipowaita wazazi wake yule aliyepata kuona, wakawauliza wakisema, huyu ndiye mwana wenu ambaye mnasema kwamba alizaliwa kipofu? Amepataje basi kuona sasa? Wazazi wake wakawajibu wakasema, tunajua ya kuwa huyu ndiye mwana wetu, tena ya kuwa alizaliwa kipofu, lakini jinsi aonavyo sasa hatujui, wala hatujui ni nani aliyemfumbua macho. Muulizeni yeye mwenyewe, yeye ni mtu mzima, atajisemea mwenyewe. Wazazi wake waliyasema hayo kwa sababu waliwaogopa Wayahudi, kwa maana Wayahudi walikuwa wamekwisha kuwafikiana kwamba mtu akimkiri kuwa ni Kristo atatengwa na sinagogi. Ndiyo sababu wale wazazi wake walisema, ni mtu mzima, muulizeni yeye. Basi mara ya pili wakamwita yule mtu aliyekuwa kipofu, wakamwambia, mpe Mungu utukufu, sisi tunajua ya kuwa mtu huyo ni mwenye dhambi. Basi yule mtu akajibu kwamba yeye ni mwenye dhambi sijui. Najua neno moja, kuwa mimi nilikuwa kipofu na sasa naona. Basi wakamwambia, alikutendea nini? Alikufumbua macho jinsi gani? Akawajibu, nimekwisha kuwaambia, wala hamkusikia. Mbona mnataka kusikia tena? Mnataka kuwa wanafunzi wake? Basi wakamshutumu wakasema, wewe ni mwanafunzi wake yule, sisi tu wanafunzi wa Musa. Sisi tunajua ya kuwa Mungu alisema na Musa, bali yule hatujui atokako. Yule mtu akajibu akawaambia, hii ni ajabu kwamba ninyi hamjui atokako, naye alinifumbua macho. Twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo. Tokea hapo haijasikiwa ya kuwa mtu ameyafumbua macho ya kipofu ambaye alizaliwa hali hiyo. Kama huyo asingalitoka kwa Mungu, asingeweza kutenda neno lolote. Wakajibu wakamwambia, ama wewe ulizaliwa katika dhambi tupu, nawe unatufundisha sisi? Wakamtoa nje. Yesu akasikia kwamba wamemtoa nje, naye alipomwona alisema, wewe wamwamini mwana wa Mungu? Naye akajibu Akasema, ni nani Bwana, nipate kumwamini? Yesu akamwambia, umemwona, naye anayesema nawe ndiye. Akasema, naamini Bwana. Naamini Bwana. Akamsujudia. Yesu akasema, mimi nimekuja ulimwenguni humu kwa hukumu, ili wao wasioona waone, nao wanaoona wawe vipofu. Baadhi ya Mafarisayo waliokuwapo pamoja naye wakasikia hayo, wakamwambia, je, sisi nasi tu vipofu? Yesu akawaambia, kama mngekuwa vipofu msingekuwa na dhambi, lakini sasa mwasema twaona, basi dhambi yenu inakaa. Amina na amina. Bwana Yesu atusaidie sana. Najua tumesoma kwa usomi mrefu sana, lakini hili neno liko wazi namna Bwana Yesu alifikia sasa kumuuliza yule mtu ambaye aliyemponya upofu, akaachana na wale wabishi ambao waliikalia kuzungumza mambo mengi yasiyo mapuuzi, yaliyo mapuuzi. Akamuuliza sasa, wewe ambaye umeona ishara za ambazo zimekutokea, ambazo zimefanyika kwako, je, na wewe unazidi kupinga kama hawa washika sabato na madini? Je, unapinga au unamwamini sasa Mungu? Unamwamini mwana wa Mungu? Akasema huyo mwana wa Mungu sasa ni nani? Akasema huyu ambaye unaongea naye ndiye Kristo. Akasema kweli mimi ninaamini, sitaki vya kubisha, sitaki nishinde na bisha. Lakini wale washika madini wakazingazinga maneno, wakazingishia zingishia. Sasa Mungu tu atusaidie jamani, wapendwa, tumtake Mungu maishani mwetu, atuongoze hakika. Mnasikia namna hao wa Mafarisayo, hao washika madini walifikia sasa kumtenga ule mtu kwamba anamtoa, wanamtenga kwenye sinagogi. Sasa Yesu naye akaja ili kwamba waambie kile ambacho mmekigangania, kile ambacho mmekishikilia kitawapeleka jehanamu, kinawafanya kuwa na upofu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kile ambacho mmeshikilia kwa dhehebu, wakasema kwamba wao wanashikilia mambo ambayo Musa aliwafundisha, hawataki huyu mwingine Yesu. Sasa ya Musa je, walikuwa wanayafanya vilivyo au ni kujikamatisha tu na unafiki? Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini neno ambalo hapa linatuambia ya kwamba Yesu akamwambia sasa, na wewe je, wamwamini mwana wa Mungu au haumwamini? Akasema sasa nionyeshe huyo mwana wa Mungu. Akamwambia huyo ambaye mnazungumza naye ndiye. Sasa unamwamini au na wewe utaishia hizo za wenzako ambao wangali wanashikilia tu masheria? Akasema mimi nina papo hapo, akamwamini. Bwana nakutaka kwa siku ya leo umwamini, atakupatia uzima wa milele. Acha kuamini watu, acha kuamini mafundisho mliofundishwa na watu yasiyotoka kwa Mungu. Acha kuaminia madhehebu kama hawa Mafarisayo na washika Sabato walikwenda kumuuisha Yesu, wakasema kwamba wanaenda tena wafanye haraka wamzike ili warudi kufanya Sabato, wajitakase kwa sababu wanajitakasa nini? Wakasema kwamba je, na wewe sasa unataka kutuaminisha kwamba tumwamini huyu Yesu Kristo kwamba ndiye Kristo mwana wa Mungu? Yawezekana wewe ni madhambi zako ndizo zilifanya wewe uzaliwe kipofu. Usikie sasa jinsi watu wanavyojikamatisha. Ukitafakari hii mistari namna tumeisoma, hata kama tumeisoma kwa haraka, itakusaidia wewe ambaye uko na viulizo viulizo katika maisha yako. Kama uko na viulizo viulizo maisha yako, ukiikala vizuri utafakari hili neno, litakusaidia, litakuhimiza, litakujulisha ni wapi ambapo umesimama, kama hapako sahihi au pako sahihi, kwa sababu hawa nao walijua kweli anatenda haya matendo makubwa, anamponya huyu kipofu, huyu ni Yesu, lakini wakajifitinia wenyewe tu, niseme vile hawakumfitini Yesu, walijifitini maisha yao wao wenyewe. Wameshajua ukweli na wanauona. Sasa watu wakasema kwamba huyu ambaye anatenda hizi ishara, mnasema kwamba ni mwenye dhambi. Angelikuwa mwenye dhambi kweli, Mungu angemfanyisha miracle hii?
Lakini wakaziba masikio na macho, wakajipofusha macho kwamba hawaoni ile miujiza ambayo Yesu amefanya. Yesu naye akawaacha, akawaambia, sasa nilikuja kwa ajili ya hao vipofu ambao hawana ile ya kujitumainia sana akili zao. Ninyi ambao mmeshakamaliza, mmeshakaona kama akili zenu zilimaliza zinamfundisha na Mungu, yaani hazitaki kusaidiwa na Mungu, basi bakieni hivyo. Ndiyo maana hapa imesema Yesu akawaambia, kama mngekuwa vipofu msingekuwa na dhambi. Unasikia hapo? Yaani kama mngelijijua kwamba sisi hatujui lolote, wewe Bwana ndiye ujuaye, kama vile Petro alisema, Bwana wajua kama ninakupenda, wewe ndiwe unajua yote. Sasa hawa nao wangelijijua kwamba kweli sisi tunaweza kujiona kwamba tumesimama kwa hizi madini, kumbe zinatupeleka pabaya. Bwana wewe ambaye unajua yote, tuambie ukweli. Yesu angewasaidia, lakini wakataka kumuonyesha kwamba wao wanajua kila kitu, ni wajuaji. Mungu atusaidie tuache ujuaji, wapendwa, tusiwe wajua yote. Tutakuwa kama vile tunamnyamazisha Roho wa Mungu kutokusema na sisi. Bwana Yesu atusaidie sana, ili kwamba tujitolee kwa Mungu. Tujitolee, tujitolee ni kujitoa wote kabisa kwa vyote. Ati neno limetuambia kwamba lakini sasa mwasema twaona, basi dhambi yenu inakaa. Bwana Yesu atusaidie sana, kwa sababu mmejifanya wajuaji, wajua yote, dhambi na wakalia inakaa, yaani dhambi na stay kwao, ina stay kwao, Inazama kwao. Bwana Yesu atusaidie sana. Wapendwa, tumwachie Roho Mtakatifu atuongoze. Hakika hakuna mambo tunayoyajua hata kidogo. Kwa kweli tafsiri za mwanadamu tofauti ni tofauti na Mungu, ni tofauti na namna Roho wa Mungu anavyotukosoa na kutujulisha. Kumbe tumwambie Mungu, wewe ndiwe unajua yote. Roho Mtakatifu akitaka kuyachambua mambo yako, acha mikono wazi kwa Roho Mtakatifu. Ndivyo Roho Mtakatifu anavyotaka kutumika. Roho Mtakatifu huwa anatumika na mtu ambaye amejiacha wazi hivi, amejiheva, amejitoa kwa Mwokozi. Ndiyo maana Roho Mtakatifu akija anakuambia fanya hivi, umemkaribisha anakuambia fanya hivi. Ni kama vile tayere anapokuambia leta kitepe chako au kitenge chako, anakuambia kazi umenipatia, umenihebea kazi, okay, kaa sasa. Kisha sasa ule fundi cherehani anaanza kukata kile kitenge, anaanza kukata kile kitepe, anaanza kukata ile kitenge. Ukirudi wewe mwenye kitenge ukutane namna fundi alivyokata kile kitenge chako, unaweza kubeba mikono kichwa ukasema huyu fundi hajui kushona, huyu fundi ananiharibia nguo. Kumbe sasa ndo kuitengeneza iko naitengeneza. Roho Mtakatifu hawezi kukutengeneza na wewe ungali na kitu kenye unashikilia. Hamwezi kupatana. Ni mpako nafanya hivi, alafu anakukata, anakukata, anakuminya vile vitabia vya asili, vile vitabia vya kikacha vya kidini, vile ambavyo ulikuwa umeamini miaka mingi, vile vyote anavikata kama vile wanavyokata sasa kile kitenge. Kisha ukienda kwa fundi cherehani ukutane sasa jinsi tayari amekata kitambaa chako, kikwembe chako, unaweza kusema basi nguo yangu inaharibiwa. Alafu ukitaka kumwambia fundi kwamba hapana, unaniharibishia kitenge, atakwambia we kaa kimya, mimi najua ninayoyafanya. Hivi ndivyo Roho Mtakatifu anavyotumika pamoja na sisi wanadamu. Akianza kukukata sasa, akianza kukutengeneza, usifanye hivi, kazambi kangu wako ukaache. Hapendi hivyo. Anakuambia ni hivi, anakata kama ni kazambi kawizi, uchoyo, uchafu, uongo, uzinzi, ukahaba, ulevi, uvutaji, usumbufu wa kila namna, dharau. Kuko mtu anakuwaga na dharau mpaka unasema ndio kizalikio chake. Kuko mtu ana kiburi unasema huyu kutoka shetani ni yeye. Kuna mtu anaweza kukuangalia kijicho unasema huyu huwa analala kwa shetani au anashinda kwa shetani. Maana Biblia inakatala na kijicho. Biblia inakatala.
Kijicho Biblia inakataza. Hata hii kumfyolea mtu Biblia inaikataza. Kuna mtu anaweza kukufyonza, anakufyolea mpaka unasema unasikia ni kama kamjusi alitoa. Biblia inakataa, eti anastahili huyo mtu kufanyiwa kikao, mwenyewe anamfyonza mwenzake. Bwana Yesu akusaidie sana. Alafu sasa Roho Mtakatifu akikuja, Mungu huwa anapenda sasa tumwachie kila kitu, akate kama vile fundi cherehani anavyokata, tayari anakata nguo, kitepe anakitupa huku, kitepe, yani kitenge chote anakiacha milembe, anakiacha zigizage. Kisha sasa yeye ndio atakuja anajua huu mtepe nitaukusanya, ninauweka pamoja na huu, ukiunganishana, nikiunganisha utatoka imo mkono. Huu mwingine unaunganisha unatoka imo mkono. Huu mwingine unatoka imo, kama ni suruali, kama ni kanzu, kama ni blouse, kama ni gauni. Fundi yeye ndiye anajua sasa. Lakini wewe umemuhebea kikwembe, umempatia kile kitenge, ukamwaminia fundi, unajua kushona, wewe ulisomeaga kushona, Kitenge unamwachia, wewe unaenda sasa nyumbani. Alafu yeye anaikata anaikata. Kuna wakati unaweza kukiona kimekatwa unasema, lakini akisha kukikalia na kishona na kiunganisha, akikiunganisha unakutana ile modeli ulimpatia sambamba na jinsi ametoa mwa vile vitepe ambavyo alikuwa amevikata. Huku wewe ulikuwa unasema anaharibisha. Hivi ndivyo madhehebu yameikalia watu. Hivi ndivyo watu tunashindwa na kujinasua kwa zile mabelievers za uongo. Hivi ndivyo watu tunashindwa kujiheba kwa Yesu Kristo. Tunashindwa kujipeana, kujipatia Kristo atufanye kama atakavyo, tuwe mali yake. Tunashindwa, watu wengi wanashindwa kujipeana kwa Mwokozi ili afanye jinsi anataka kutufanya, ili atutoe emo veso nzuri, atutoe emo chombo cha samani. Itakubidi kwanza upitishwe kwenye moto. Bila kupitishwa kwenye moto dhahabu haiwezi kusafishwa. Bila na wewe kukatwa kama vile tayari anavyokata vitepe, alafu anakuja kuvikusanya zile dhambi zote, yale makosa ulikuwa unafanya. Mzehebu anakuambia kwamba hakuna shida, endelea tu, mbingu utaingia, hakuna shida. Mungu tu anajaa, utamwambia excuse me, excuse me Mungu, huyu ni mtoto nilimchunga kanisani, hakuna shida, unaweza kumpatia mlango tu aingie. Watu wengine wanaamini hivyo kwamba basi atamsimamia na kuambia Mungu excuse, hakutakuwa excuse. Alafu wengine wanaamini kwamba hata kama mimi niko na choyo, ninakuwaga mchoyo, Mungu ataelewa tu niko maisha magumu. Haujui kama neno linasema ya kwamba Ibrahimu kwa ajili ya kuwakaribisha wageni alimpokea Mungu, malaika wa Mungu. Sasa wewe ambaye ni mchoyo unakwenda wapi? Na kazami kadogo katakuangamiza. Na hako kakijicho mwenzako akifanikiwa na mupiga jicho mbaya, hako nako Roho Mtakatifu akiingia anakaminya kweli kweli. Unasema sasa mimi anataka tubakie empty, bila chochote kile, bila mawa, bila madoa madoa. Hiyo ndiyo kazi Roho Mtakatifu huwa anafanya. Tujihebe, tujipeane kwake, afanye atufanye gise nataka. Kuna mndugu aliwahi kusema si yeye hapendaki mtu wa kuimba ile nyimbo eti Bwana Mungu ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo, nifinyange, nifinyange, unifanye kama upendavyo, uniponde. Ase Yesu akufinyange kuponde jinsi apendavyo. Wewe unaimba hivyo haujui. Sasa huyo ndugu alikuwa anasema vile yuko kanisani na ni mwimbaji. Sasa unaona huko watu wanashikilia tu, mimi niko chantre mzuri, niko mwimbaji mzuri, niko pasta mzuri, lakini ana vijitabia. Unasema sasa mbingu yenyewe huyo ataenda hemo, maana yake na shetani watamruhusu. Ile yote na kuonyesha kwamba watu waisha kamata kama vile ni desturi kwenda kanisani. Hawaendi kanisani kama vile kuyashika maneno ya Mungu na kujihimiza na kutaka Roho wa Mungu atutengeneze na kutusahihishia mambo yetu, ili kwamba aje tukusanye kama vile fundi cherehani anavyoshona sasa ile nguo. Anakuambia we mwenye nguo, nimeshamaliza nguo yako, sasa njoo ujipime. Ukijipima anakuambia hapa haijakamata vizuri, hapa haijashika vizuri, humu ingali na kubana, wala huku imekuwa kubwa. Inabidi tena aichore mzuri mpaka ahakikishe kwamba imekuenea vizuri. Hivyo ndivyo Roho wa Mungu naye anavyotaka, anavyotufanya. Akikuona alishakupasua pasua tu majaribu, tunakupiga huku na kule na kule, tunakugonga, kumbe iko na kuchana chana kama vile wanachana kile kitenge. Sasa juu akuja kukiunganisha kitoke mo shati au libaya.
Roho wa Mungu anatochana kale katabia kenye ulikuwa unapenda penda kwa mkemo, anakuambia no, anakachana, anakatupa huku, anakatupa huku, anakatupa kule kengine. Unajikuta sasa unasema sasa mimi sasa nitakuwa sasa namna gani hivi? Sasa akikuja kukusanya, anaanza kukusanya sasa. Ndio pale unaona mtu alikuwa na hasira hasira zinaisha. Alikuwa mwenye kiburi, wana matusi, wa kuangaliana vijicho, wa chuki, hataki mwingine faulu, chuki zinampanda, hasira kama vile ni jirani yake, saa yote anawafyoza wengine, saa yote manake yeye ni wa kiburi kiburi, majibu yake hayana heshima. Tunakutana sasa, anataka kufanyia wengine vibaya, yeye anataka wamfanyie vizuri. Anataka wajibie wengine vibaya, yeye wamjibie vizuri. Selfish. Roho wa Mungu akiingia anakata na mpanga hicho nacho kitambaa anakiweka pembeni, kisha kianza kukusanya sasa. Unaweza ukitaka kufanya hivi anakuambia no, mimi sitembeake na mtu wa kufyolea wengine. Ukitaka kufanya no, mimi sipendaki mtu wa kijicho. Ndio iko na kukusanya. Anakuja sasa kukupima ile nguo. Anakuambia sasa gauni limekukaa halijakukaa. Anakuja kuona matendo yako haijakaa salama. Ungali mtu wa kuteta teta, ungali mtu wa kuangalia watu vijicho, lakini umeshaacha uzinzi, umeshaacha pombe, umeacha ukahaba, umeacha na umalaya na vinginevyo vile vizambi vikubwa, lakini tule tumvue tudogo tu ambacho tunaweza kuangamiza mmea. Anakuambia na watu na watu tunapaswa kutoka kusema Roho Mtakatifu astawi, aikae kabisa. Anakupima lile vazi ambalo alikuwa amekatakata kama vile fundi cherehani, ndio matendo, ndio vijitabia, anavitoa kabisa. Kila hali yote ya ugumu na ubaya na uasili wa giza anautoa, alafu anakupima sasa, aone kama vile hiki kijaribu kikikupata utastahimili. Unaanza sasa kuona yule ambaye alikuwa anakuheshimu na kudharau. Nasema sasa hivi njoo vitu gani? Njoo wokovu na kuwaka hivi. Nianze kudharauliwa na mpaka na mtu sawa huyu. Anataka sasa kupime. Hapo ni vipimo sasa. Analeta njaa. Unaanza kulala, umekunywa kopo mbili za maji bila kuweka kitu tumboni. Utalaani wokovu kama haumpendi Yesu vilivyo. Lakini kama ulijiamua na kujiacha wewe wote kwa Yesu, utasikia tu kumpenda Yesu, utasikia tu kumpenda Yesu. Utasikia kama umelala na njaa utasema jina la Bwana libarikiwe, kesho nitakula, au kama hata nipatia. Kuishi ni faida na kuishi ni Kristo na kufa ni faida kwa kila Mkristo. Unaona hapo sasa Roho wa Mungu anaona unaanza kupiga hatua kiroho. Hapo sasa unaanza kujipeana kwa Yesu, unaanza kujipeana kwa Roho Mtakatifu, unaanza kujipeana wewe wote kwa Mungu. Hapo sasa Roho Mtakatifu anaweza kulipua na kingine kibomu. Mtu anatoka kwenye anatoka tu anakuchukia tu, hataki kukuona. Kuna mtu anaweza kukuchukia, hataki tu, haujamkosea. Anasema mimi sipendagi hata kuona huyu kwa sura. Hata mwenzako mpendwa wa kanisani sio mpagani. Anapitia kwenye ule mwenye atakuumiza vilivyo. Anaona unastahimili na hicho, anasema huyu nguo nataka kumuenea, lakini panabakia hapa hapa na humu haijaenea vizuri humu. Anapima tena, analeta kingine kikwazo. Unakutana mtu anakuotea ni mwiba mwiba mpaka unashindwa na kupumua vizuri. Anakupitisha katika kajungio, kila mwenye anakuona anasema huyu umebadilika, unaweza utaenda mbinguni na miguu, umekuwa kama kituko. Sasa hapo uko unapitishwa kwenye kajungio. Simama imara kwa kumpenda Yesu, usiangalie watu, usibabaishwe na watu na vitu. Bwana atakupatia taji ya uzima wa milele. Ukikumbuka neno la Mungu namna linasema kwamba Yesu akamwambia Martha na Mariamu, wapi ambapo mumemtia Lazaro? Watu wakaona kwamba basi huyu amekuja na retare, sasa mtu alishazikwa mpaka na siku 4 kaburini. Lakini eti Yesu akalia, akaugua, akaomba baba yake, akasema, Baba, ninajua kwamba ninachoomba, chochote ninachoomba huwa unakitenda. Akawauliza, mumemzika wapi? Wakamwambia, njoo tukuonyeshe mahali tumemzika. Hilo neno linapatikana katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura 11 mstari wake wa 34 mpaka 44. Hapo utakutana hizo habari za Yesu namna alivyouliza Martha dada yake ya ya Lazaro na Mariamu, alafu akamuuliza wapi mumemzika? Wakaenda wakamuonyesha, ndipo Yesu akatenda ishara akamfufua. Basi kwa siku ya leo tunaishia hapa. Ninalokusihi mpendwa, jipeane tu maisha yako kwa Yesu Kristo. Acha kuwategemea wanadamu zaidi, acha kuwatumainia hao wanabadilika. Leo anaweza kuwa mtu mzuri kwako, kesho akawa kikwazo, akawa jaribu na mwiba kwako, akawa mlima. Lakini mtu wa Mungu, usikubali shetani akupitie uwe mlima kwa mwingine, hiyo haiko sahihi. Bwana Yesu atusaidie ili kwamba tupatie roho ya kumwambia Bwana, najitoa kwako, roho, mwili na nafsi na akili zangu, wewe mwenyewe fanya jinsi upendavyo. Hivyo ndivyo Bwana anavyotaka tujitolee kwake ili aweze kututumia kama apendavyo. Hataki kwamba tumsaidie na akili zetu, hataki tumsaidie na usomi wetu na ujuzi wetu na ujuaji wetu, lakini tumwambie kama vile Ezekieli alimwambia Bwana, wewe wajua kama hii mifupa yaweza kupewa uhai. Mimi mwanadamu sijui, maana akili zangu zinaona hii mifupa haiwezi kusema, haiwezi kusimama, lakini wewe wajua. Tumwambie Yesu hivyo, naye atatusaidia, naye atatuelekeza ili kwamba tujue siri ambazo wengine wamefichwa. Bwana atatufunulia nazo tukijipeana kwake. Hili ndilo neno tulikuwa nalo ili tuweze kuchangia na watakatifu. Bwana tusaidie, Bwana awe pamoja nasi, atupe na mwisho mzuri. Shalom, shalom.